Mwananchi ajue kwamba kuishi kwenye eneo la square mita 1000 lisilo rasmi na kuishi kwenye eneo la square mita 750 lililo rasmi, hili lina faida zaidi. Wananchi wataizoea ile dhana ya kujitolea na ndio dhana ya ujamaa ambayo ni falsafa ya nchi yetu, ili mtu ajue kwamba sasa hiki kipande kilichotoka na kamishna na maelekezo tayari kwamba huyu mwananchi ajue kama alikuwa na square mita 1000 kwenye utambuzi, basi hati yake ikija ione ni square mita 1000, ila ione ya makazi 750, ila kuna 20 ya makaburi, kuna 100 ya barabara, kuna ya shule, naye apate ile ownership. Kwa sababu hata uvamizi wa maeneo ya wazi unafanyika sasa kwa baadaye upungue. Kwa maana unapopanga na kupima eneo, mtu akipata kiwanja chake ajue sasa nina kiwanja eneo fulani, lakini kuna maeneo ya umma yapo ambayo na mimi wakati na kwa hiki kiwanja nimeyalipia. Na ndio maana tuna taarifa kuta maeneo ya umma yanapimwa afu baadaye yanauzwa. Sasa kwa nini sasa ya kulipiwa fidia? Hata kwenye maeneo yenye upangaji na upimaji yako maelekezo kwamba mnapopanga na kupima muhakikishe maeneo ya umma na yenyewe mtu anaponunua kiwanja chake cha makazi, maana huwezi kuishi tu peke yake, basi na cha kuabudia atakuwa amekilipia kwa namna moja ama nyingine, sehemu ya maziko, ya michezo, ili naye apate ile ownership ya eneo husika.
Inaendelea kutolewa na wakati ule wanapokwenda kwenye kupima, yani kwenda kutambua, kufanya yale maboresho ya vijiji, kuna uhusisho mkubwa sana, maanake wanaokwenda kusimama na lile zoezi ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo elimu, kuna stage 7 mpaka tunapokuja kukamilisha ile nani. Maeneo mengine yote ni ya utoaji wa elimu kwenye vijiji vile, wanaelimishwa makundi kwa makundi ili kuelewa umuhimu wa ile hati ambayo tunakwenda kumpa. Kwa sababu tayari kuna maeneo mengine huko nyuma waliopewa nyuma tayari wajukuu wamekopea, wametoroka, majumba yale yanachukuliwa na mabenki, vitu kama hivyo vilianza.